Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni fursa kubwa hii tumeipata, maybe kupata wanahabari kuweza kutembelea. Kitu nitasema kuwa ni so far so good. Tukijaribu kuangalia maandalizi tunaendelea vizuri. Kwanza hapo awali niliwapatia vijana mapumziko ya siku 4. Sikuwapa likizo, niliwapa siku 4 wapumzike baada ya mechi ile kubwa ya Simba, na nafikiri wamerudi leo siku ya tatu kutoka warudi. Naweza sema kuwa so far so good. Ukiangalia vijana wamepokea vizuri mazoezi na tunazidi kuendelea, maanake tuna mchezo ugenini dhidi ya wenzetu Mashujaa. Tunakwenda ugenini na tunacheza na timu nzuri, timu wana mwalimu mzuri na timu wenyewe wanacheza vizuri kulingana uwanja wao nyumbani. Most of the games ukiangalia wamecheza vizuri wakiwa uwanja wa nyumbani. So itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu kwa upande wote, both sisi nao utakuwa mchezo mgumu. So ni vijana wangu najaribu kuangalia wawili watatu wale walikuwa na knock na naona pia wanarudi vizuri. Ukiangalia mtu kama Gabrieli, ni new signing wetu ambao tumemsign dirisha dogo, namuona anacheza yuko vizuri, ana recover vizuri. Mtu kama Shianda, Brian Shianda, nafikiri baada ya mchezo wetu na Mtibwa Sugar alikaa nje takriban kwa mechi zote, amekuja tukamuintroduce mechi ya Simba na amecheza vizuri, naona pia amerecover vizuri. Mtu kama Kadikilo alikuwa kwa bench. So ni wachezaji ambapo naweza sema kuwa wanarudi vizuri na wana cope vizuri na mazoezi. Naam.
Umekuwa ni kocha ambaye una misimu kadhaa kwenye ligi ya Tanzania ulikuwepo, lakini ulikuja ukaondoka.
Naam.
Performance ambayo unaionyesha ukiwa na Pamba Jiji ni experience ambayo inatokana na uzoefu wako wa muda ambao ulikuwepo.
Naam. Sahihi ukijaribu kuangalia Tanzania naweza sema kama ni second home yangu. Manake nimekuwa kama mwalimu takriban naweza sema kuwa vilabu kama vinne vitano. Vinne huu nafikiri baada ya mimi ni Biashara, Kagera, Dodoma Jiji nao niko hapa. Naweza sema kuwa ni kama nyumbani, naweza sema second home yangu. So nafikiri nimezoea ligi ya Tanzania na nime understand ligi ya Tanzania. Timu zote ambazo tunacheza nazo si ngeni kwangu. Nimejaribu kuona kuwa wachezaji ni wale wale, wana rotate. Mchezaji anatoka kwa timu huyu anakwenda huyu, yule nilikuwa naye huku amekwenda huku. So ni wale wale ambao nawaelewa na hainipi ugumu katika hii ligi. Maanake najaribu kuangalia ukiwa understand wachezaji, so inakuwa kazi rahisi mimi kuweza kuunderstand walimu, na ambapo walimu wamekuwa wakibadilika. So mimi naweza sema kuwa imenipa kazi rahisi kutokana na walimu wawili watatu ambao ni wageni wamekuja, naanza kuwajua, naanza kuwa stand philosophy yao, naanza kuangalia vile mbinu zao wanapanga. So inanipa kazi rahisi pia kwa upande wangu, ndio napata kuona kuwa timu yetu ya Pamba Jiji inafanya vizuri katika michezo, nafikiri michezo iliyopita hii.
Sasa hivi timu nyingi zikiambiwa zinakwenda kucheza na Pamba Jiji ya Francis Baraza, wanaogopa sana. Umeweza ukaona hata kwa michezo miwili iliyopita ambayo umecheza hapa CCM Kirumba imekuwa ni ngumu. Azam wenyewe uliwakurupusha, Simba umewakurupusha. Nini hasa ambacho kipo nyuma ukiachana kwamba wachezaji ni wale wale?
Kwanza nafikiri ni mipango. Ukiwa na mipango nafikiri si kitu cha kigeni kwangu. Nimekuwa na Biashara United na niliweka hiyo historia ya kwenda michezo 12 bila kupoteza. So inanirudia pale kuweza kuona kuwa Biashara walifanya vizuri na haikuwa na vijana wa majina, haikuwa na wachezaji wa majina. Nafikiri nilikuwa na kapteni yule Mangalo ndo alikuwa kule na kina Dennis Nkane, nafikiri ndo walikuwa chipukizo na wanachipukia hapo. So nafikiri imenisaidia sana kuweza ile philosophy yangu imenisaidia ili kuweza kuona kuwa kile nachokitaka wachezaji wangu wafanye wanakifanya vizuri. Kile ambapo nataka wachezaji wangu waweze kusoma mwalimu anataka nini. Nafurahia kwa Pamba Jiji imekuwa rahisi kwangu, maanake wachezaji wote wanataka kile mimi nakifanya, na kile nakifanya napata kuwa kinakuwa rahisi kwa wachezaji wangu wanakikopa. So inanipa kazi rahisi mimi na benchi langu la ufundi. So naweza sema kuwa kusema kuwa timu zinaogopa, haziogopi, lakini wanakuja kupata kuwa sio sehemu salama pia.
Katika mpira. Na ukijaribu kuangalia timu yangu, maybe wetu waweza kusema kuwa maybe tunakuwa tu wachezaji wangu watajisukuma, na kimoja kile nitaweza kuambia, timu yangu imecheza michezo yote hiyo na hatujawahi pewa penalti. Sisi timu yetu inapambana. So wachezaji wangu nawaambia wasitegemee penalti. Mimi wachezaji wangu nawaambia tupambane, tuweze kuona kuwa tunapata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Na nafurahia pia uwanja ugenini wamekwenda wamefanya vizuri, wamefanya vizuri though tumepoteza michezo nafikiri miwili ugenini. Miwili kama sikosei ama mitatu. Lakini timu yangu saizi so far naweza sema kuwa vijana wamekop na wanaendelea vizuri na bado naweza sema kuwa kizuri kinakuja.
Kwa mara nyingine tena ushindani wa ligi mpaka sasa hivi na nafasi mliokuwepo unauonaje kama kocha?
Ligi so far iko tough, na kitu ambacho nitasema kuwa nafurahia sana, kitu ambacho federation kwanza, federation wamefanya jambo zuri zuri sana kuweza at least kupunish mareferee, na unaona sasa ligi inakuwa bora. Ligi haiwezi kuwa bora kama inakuwa sehemu nyingine unakuwa maybe wale referees lakini saizi naona kuwa wamesimama na support sana mareferee, wamefanya kazi nzuri sana. Saizi ukiona game ziko fair kabisa, ziko fair, na nafikiri ile punishment ambapo ni federation walianza kuzitoa kwa waamuzi imefanya ligi yetu inakuwa bora sasa. Maanake unapata kuona kuwa ligi kuwa bora, ligi ikiwa bora lazima pia wachezaji wawe bora, lazima pia makocha wawe bora, lazima pia mafansi, mashabiki wakija uwanjani wawe bora, wanashangilia timu zao kwa ubora. So unaweza sema kuwa ligi yetu ni bora, na msimu huu unaweza sema kuwa kuna uzito. Ligi so far saizi inavyokwenda, ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu na tunajaribu kuweza kuona kuwa mimi kwa upande wangu naangalia kuna timu ambapo nilisema hapo awali kuwa timu inatengezwa. Dhahiri kila mtu nafikiri ameona kuna timu wanatengeza sehemu fulani, kuna timu inatengezwa. So ligi ya mwaka huu nafikiri haitakuwa kama misimu iliyokwenda. Unaona ligi ya mwaka huu naona kuwa ni ligi nzuri na ligi ushindani upo kwa kila timu.
Kama kocha unakuwa na ugumu kiasi gani kuwabadilisha wachezaji kutoka kwenye maeneo yao asilia ambao umewachukua umekuta wakicheza kwenda kumbadilisha wewe kutaka kumtumia kwenye eneo ambalo ulikuwa unaliishi wewe?
Sasa jambo ambalo mimi nitajaribu kusema kuwa ni mchezaji kuweza mwanzo kumunderstand, maanake sio mara yangu ya kwanza. Mimi mtu kama naweza sema kuwa mtu kama wachezaji wengi nimewatoa sehemu ambapo walikuwa wanacheza na watoa sehemu na wapeleka sehemu nyingine. Nimefanikiwa kikubwa. Kuweza kuona mtu kama, mfano mmoja naweza sema kuwa mtu kama mchezaji mmoja nilikuwa naye Kagera Sugar, Kapama. Kapama nilikuwa naye Kagera Sugar, alikuwa anapiga namba 10, lakini baada msimu wangu wa kwanza Kagera Sugar kuingia pale nilimpeleka, nilimtoa from number 10 to center back na alifanya vizuri, na naona hapa Mwashinga, kila mtu anaona Mwashinga nimemtoa from center back, I mean center midfield, nimemleta center back na anafanya vizuri. So sio hao peke yake, na wachezaji ambapo hata ndani ya timu kuna wale wengine ambao najaribu kubadilisha sehemu ambao wanacheza niwaweke kwa sehemu zingine na watafanya vizuri, maanake yeye mwenyewe anaridhika akiwa maybe sehemu ile anataka yeye anajisikia. Lakini sisi kwa upande wetu tunaona kuna sehemu ambapo mimi kama mwalimu ana msaada mkubwa. Naam.
Kocha, tutegemee surprise kwenye ile namba kwenye zile nne timu nne bora kwenye msimamo kutokana na ushindani.
Mimi kitu nitaweza sema kuwa ni ligi ni ngumu, na mimi ni michezo yangu ya nyumbani na ugenini. Hivi nakwenda Mashujaa nikipata pointi 3, kuja kesho niambie. Nikipata pointi 3 Mashujaa kule, njoo uniambie hilo swali, nitakuweza kueleza kuwa msimu utamaliza sehemu gani. Lakini kwa saizi wacha tupigane mwanzo tuweze kuona kuwa tunamaliza vipi. Maanake mechi za ugenini takriban hizi ambao nakwenda nikipata, nakwambia nikipata matokeo katika hizi mechi, hii mechi moja Mashujaa, hiyo wiki inayokuja njoo nifuate, then nitakuweza kupa picha kamili ya ligi mali itakuwa nitamalizia.
Sawa, kocha, swali la mwisho kwangu. Mechi ya Simba Kelvin Nashon ya kwema.
Na yuko kwenye timu ya taifa. Pengine mchezo wa tarehe 4 dhidi ya Mashujaa tumtegemee Kevin Nashon.
Kevin Nashon mchezaji wetu. Naona? Na nilisema hapo awali kuwa katika ripoti yangu kuna kuu ukisema kuwa katika ripoti yangu niliwanukuu, nafikiri nukuu kusema kuwa kabla tucheze na Simba nilisema kuwa na wachezaji takriban wangapi, wanne ama watano kuwa wanaumwa, na Kevin Nashon alikuwa mmoja wao. So akikosekana nenda kwa ripoti yangu niliyosema. Nakubaliana. Then ukija kuwa swali ambalo unaniuliza sasa hivi nasema kuwa Nashon mchezaji wetu na hakiwa atakuwa fit, maanake yuko na timu ya taifa sasa hizi. Hakiwa atarudi salama na atakuwa vizuri, why not? Atakuwa ndani ya squad. Maanake tunajaribu kujenga timu sisi, na Kevin Nashon ni mchezaji wetu. So tunasema kuwa tunajivunia kuwa Nashon na Yona wamekwenda kwa timu ya taifa. So sisi kama hao ndio ambassador wetu mahali walipo, sisi tunawapatia ile mkono wa baraka na tunaombea zaidi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.